Asante. Mi nasema hivi kama mtu wa mlima na especially kama Kikuyu, hii political prejudice ama tribal prejudice imefanywa between Kikuyu na Mjaluo kwa sababu hizi kabila mbili ni lethal katika kitu inaitwa political landscaping ya hii nchi. Kikuyu have the numbers, Luos are the elites of this nation. Yeah, they are elites of this nation. So kwa landscaping ya Kenya, if these two people wanaweza shikana, we tutasema aje, it can brainstorm ama it can storm what we call future political endeavors. Eh? Wacha nitumie tu Kiswahili. Nasema hivi, hizi kabila mbili wanajuanga vizuri sana. If one produces the elites, another one produces the numbers, hakuna venye Mjaluo na Mkikuyu wanaweza shikana for now. Nipe time, eh? Nipe time nani? Na kama unaona uwezi utakuja tutaomba tu Mr. Speaker. Nasema hivi, hizi kabila mbili wakati tuza shikana, hakuna venye hao watu watatoka kwa political landscaping wote wawili. Shida ni moja. Wenye wanasemanga watu hawezi shikana actually ni outsiders. Nimesikia sana hapo watu wanaongea sijui wa Kikuyu wa sijui nini, they are outsiders. Hao hata si wa Kikuyu na wala si Wajaluo. Shida yetu ni moja. Hii prejudice ya political imetoka mbali. Na member ambaye alikuwa hapa amesema in 1963 kuna mwingine anatuambia Jaramogi aliachia nani? Kenyatta. Lakini ukweli ukasemwa Jaramogi hakuwa na serikali aliachia. Mahali tu mimi naona shida ilikuja ni 1992 wakati Matiba ama Matiba kwa Kikuyu aliingiza ile kiburi mingi akajitoa na akaenda katika Ford Asili, na hiyo haikuwa na shida. Ile shida tu ilikujia, kuna watu wanaamini ni 202 kuna deni ambayo inapaa kulipwa. Lakini mimi nauliza hivi, wakati Uhuru alikuja in 2013 akasema William 10, mimi 10, William 10, ikakuwa political debt. In 202 hakuna mahali Kibaki ama Kibaki alisema after mimi nitaachia Raila Odinga. Sasa hii 10 ya William ya Uhuru akamalizia. Sisi kwanza tukasema wacha tulipe deni yetu ya 10. Sasa kuna watu wana uchungu, tulilipa deni before tuwalipe deni ambayo haikuwa formally, ilikuwa just too informal. Sasa Mr. Speaker, nataka kuuliza hivi. Sasa mimi nataka kuuliza hivi Mr. Speaker.
Nuru, umesema kuna atulia hapo kwanza. Utakubali information ya Nuru?
Sasa before naweza chukua information yako after kupeana hii information napeana.
Oh, tulia, malize.
Hii mambo ya yangu 10 ya William 10 kwanza tukashughulikia na hiyo. Hiyo ilikuwa formal. After hii yetu ya sijui ati Kibaki ati aliacha Raila Odinga kando. Si ni kweli? Sasa tushapatia William chance yake.
Kidogo kuna swali pahali, kuja ulize swali.
Habari zenu. Nataka nimuulize swali huyu bunge ya kwamba amesema ya kwamba 2002 Raila alimsaidia Kibaki. Si ati alimsaidia, hiyo kiti ilikuwa ni ya Kibaki, ni ya Raila. Kwa sababu Raila alikampeni. Ukisaidiwa inatakana urudishe mkono, si ati lazima uambiwe ya kwamba pia mimi pia si ati unaambiwa ya kwamba kidogo. Ukisaidiwa inapaswa urudishe mkono, sio ati lazima ati we mimi niseme nimekusaidia unilipishe.
Hiyo ni akili yako inatakana unirudishie mkono. Ruto hakuna pahali alisaidia Kibaki. Raila alisaidia Kibaki akiwa hata hajijua. Hakuwa anajijua. Alikuwa kwa kitanda. Alimsaidia mpaka akaapishwa. Pia nyinyi inapaswa mrudishe mkono, si ati mumwambiwe muweke Raila. Sasa hiyo laana sasa mnapitia ni ile Raila aliwasaidia na mlikataa kurudisha mkono.
Hii ukora ya kusema uko na swali na unakuja kuinform. Na swali na unakuja kuinform. Sasa.
Asante rafiki yangu kutoka Northeastern. Lakini nataka kukujibu tu, hiyo ni information nataka kujibu. Kurudisha mkono is African. Ile tu ni tenda wema ama tit for tat. Lakini kwa political ni formal. Sawa sawa. Hiyo ni kurudisha mkono ni formal. Wacheni waulize hivi. Namalizia tu. Namalizia. Nataka kuwapeleka brief ndio nimalizie. In 201 kulikuwa na delegation ya KANU. Wakati KANU ilikuwa inakuwa dismantled, Uhuru Kenyatta alisimama kama chairman wa national after achiwe na Moi. Si ni kweli? Raila Odinga akavunja chama yake ya LDP akaingia kwa NARC. William Ruto akashikilia nani? Uhuru Kenyatta mara ya kwanza. Uhuru Kenyatta wamekuwa bumper to bumper hadi ICC ikawapata wote wawili. Si ni kweli? Hii time yote tunaambiwa turudishe mkono. Kumbukeni mwenye walifanya Uhuru aende ICC. Uhuru hakuwa kwa debe ya 207, ilienda kwa kitu inaitwa violence. Na William Ruto alienda ICC kwa sababu alikuwa ODM.
Makosa yake.
Kidogo tu Nuru Okanga. Huyu Kenyatta alienda tu simply because alikuwa sacrificial lamb.
Wakikuyu kwa nini mko na
Hii nataka nimalizie. Nipeni tu time nimalizie. Wakati William Ruto ambaye alikuwa kwa ODM alienda ICC, hatukuwa na hata Raila Amolo Odinga akiwa ameenda kumtembelea huko. Sisi tuko na ndeni gani kama Wakikuyu kwa watu wa ODM at specific to Raila Amolo Odinga yenye mnataka mlipwe ilikuwa formally hatujalipa. So nikimalizia Mr. Speaker, nasema hivi. It is better, ni vizuri sana tuache kitu inaitwa tribal prejudice na political prejudice. Hii kitu yetu iishe, my friend. Na mimi mahali naona hivi, watu wetu wa Nyanza, nyinyi mnajiwekanga ati mko na shida zaidi kushinda Wakenya wengine. Wakati mnajiweka mko na shida, mnajiweka sisi nyinyi mko na shida, mnafaa msaidiwe katika presidency, mko na shida, hamwezi kuwa na shida kushinda watu wa Northeastern. Kuna watu wengine hapo hawajai kuwa president na wako na numbers kama Waluhya. Hatuna shida na wao. So sehemu ya West tutengeneze Kenya kama kawaida. Asante.
Oda, tulia.